Ni moja ya magolikipa bora ambao ligi kuu Tanzania imebarikiwa kuwa nao. Sidhani kama kumeshawahi kutokea golikipa mwenye kaliba ya Djigui Diarra. Sidhani kutoka nje ya bara la, kutoka nje ya Tanzania. Sidhani. Ni perfect kwenye footwork, ni goalkeeper ambaye anajua kuzungumza na backline yake yote. Pale unapofanya makosa anakupa pale pale kwa kukurekebisha, lakini pia anajua kusoma alama za nyakati. Kuna kona moja imepigwa, alienda akachukua, aka drive in, akaenda mpaka mwisho kabisa, lakini mwisho siku dakika za mwisho kabisa huko alifanya blocking moja nzuri kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku, yani mambo yote ya goalkeeping, kama kuna goalkeeper anataka kujifunza mpira katika ardhi ya Tanzania, role model wake anatakiwa kuwa Djigui Diarra. Na mimi nasema kila siku, Mshery, Khomeini wakiondoka katika klabu ya Yanga wakiwa vile vile walivyo, wale vijana wanahitaji kupelekwa Morogoro milimani wakachapa viboko vingi sana, kwa sababu watakuwa wanamkosea sana Diarra, kwa sababu unakaa na mtu ambaye ni professional, mtu ambaye ni goalkeeper anataka national team ya Mali, sio? Lakini pia ameshacheza mashindano yote makubwa barani Afrika, lakini pia hata ligi ya ndani anakuonyesha kabisa kwamba unatakiwa kufanya hivi. Yaani anayofanya Diarra, Khomeini na Mshery wanapokuwa bench wanatakiwa wajifunze kutokea pale, na wakienda uwanjani pia wanatakiwa wazungumze naye, awape counseling na maelezo kwamba okay, pale kwa nini ulitoka vile, kwa nini ukudelay kidogo, na mbona yaani wanatakiwa wapate muda wa kupambana na Diarra ili awaambukize, awape vile vitu, ili na wao pia siku moja wawe kama Diarra, ili taifa linufaike pia. Lakini kuwa na goalkeeper kama Djigui Diarra alafu una wazao wawili wako pale, alafu bado akiondoka Diarra ama Diarra akipata majeraha, unaona kabisa kwamba Yanga inapwaya kuna upande wa goalkeeping, kitu ambacho mimi nitawaona wale vijana hawamtendei haki Engineer Hersi, kwa sababu unapoletewa goalkeeper wa daraja lile na engineer anaamua kukuretain wewe ubaki hapo bila kukuletea mshindani mwingine ambaye anakaribiana Diarra, hiyo ni signal kwamba jifunze vitu kutoka hapa, sisi tunataka kujuli na wazao. Hiyo peke yake itakao kwa statement zaidi. Lakini kama wakiondoka pale wakamwacha Diarra akaondoka na wao akabaki vile vile, akatafuta mwingine tena akaja kuwa mbadala, wao wakiwa pale pale, na akatafuta mwingine tena wakawa mbadala, wale vijana wanafaa kurudishwa kwa Morogoro wakachapa viboko milimani, watakuwa wamtendea haki Diarra.
Kwa ukiuhalisia kwamba Yanga wanapaswa kumlinda Djigui Diarra.
Nadhani timu bora siku zote inalinda wachezaji wake bora, kama ambavyo walifanikiwa kumlinda Clement Mzize, ndivyo ambavyo Engineer Hersi najua anajua umuhimu wa kuwa na goalkeeper kama Diarra, hasa katika mashindano makubwa kama haya. Experience aliyokuwa nayo, exposure aliyokuwa nayo, ability aliyokuwa nayo miguuni. Kila siku tunalalamika hapa kuhusu goalkeeper wa Simba. Tunajua kabisa Simba inaenda kimataifa, lakini wana jambo kubwa la kujiangalia kwa upande wa goalkeeping, kwa sababu goalkeeper wao mguuni hayuko vizuri. Ni yule goalkeeper wa kukachi mipira tu, lakini sio goalkeeper ambao utakuwa na uhakika kwamba nimrudishie pasi ama tumepressiwa sana, ngoja nimpe kipa alafu nikae pembeni anirudishie. Yaani huna huo uhakika. Lakini Diarra mpe chafu anakupa safi, mpe juu anaenda. Angalia kuna dakika kama ya 70 kama sio 60 pale, kuna counter attack moja ilipigwa, kila mtu akawa ameshika vichwa, akaja kabisa hili ni goli. Lakini angalia run aliyofanya Diarra, akaenda kuutoa ule mpira na kifua, sio mtu akachukua akaondoka. Goalkeeper mwingine asogei pale, tayari tunahesabu kamba, sio? Sasa wale wakina Mshery na magolikipa wengine wazao wanataka kujifunza kutokea hapo.
Kwa hiyo ile kauli ya injinia na makamu wa rais Arafat kuzungumza kwamba wao katika nadhani kwenye tamasha moja la wiki ya wananchi walizungumza kwamba silaha kubwa ya Young Africans ni Djigui Diarra. Kwa hiyo ni matarajio ya ukweli hayo.
Obvious. Yaani kama Yanga leo asingekuwa na Diarra golini, kulikuwa na magoli kama mawili sio matatu ambayo it was clinical goals. Angalia tani aliyofanya Babacar Sarr. Najiuliza kila siku kwa nini Simba walimwacha Babacar Sarr wakabaki na mtu kama Kagoma, sijui. Tani aliyofanya Babacar Sarr akapiga Diarra akauchukua akaupa tu mkono, mpira ukaambaamba ikawa kona. Golikipa mwingine yoyote kwenye nyuzi joto zile hawezi kunyoosha mbavu vile, ambaye ametoka kwenye joto ambalo ni kali kama Dar es Salaam, hawezi kufika pale. Lakini angalia mwanamume alichokifanya, anajua kabisa. Na uzuri wa Diarra, anajua majukumu yake na anajua nini cha kufanya na anajua wapi aende, awe wapi, wakati gani na muda gani. Angalia hata ile mipira yote ambayo imegonga miamba yote, Diarra alikuwa amefika pale. Ina maana ingeshuka chini kidogo alikuwa anaugusa ule mpira na upaka mafuta, maisha mengine yanaendelea, sio? Kwa mimi niseme kitu kimoja, Inawezekana engineer ana mambo mengi sana, ana madhaifu mengi sana, lakini niseme Yanga wanatakiwa sana kumshukuru Engineer Hersi Said kwa kupick hao wachezaji nao wakota. Na uzuri moja, haya ni mambo ambayo anayafanya yeye mwenyewe akisaidiana na kamati yake ama na watu wake wachache ambao wanasaidia nao, lakini mtu ambaye ana jicho la mpira. Mwangalie mtu kama Edmund John, mwangalie mtu kama Chikola, mwangalie mtu kama Israel Mwenda, mwangalie mtu kama Shabalala. Kuna watu wanamuita mzee, mimi naambia mzee ni ndugu zao walikuwa kijijini wanakoka moto, wanaogopa baridi, lakini Shabalala wana kazi anayoifanya kule. Mwangalie mtu kama Shedrack Boka, Isaka Isaka, mwangalie mtu kama Duke Oga Bue, naye alikuwa anajua kama yani ni mtu gani ambaye anaweza akacheza kamari ya kumwambia Aucho, naomba upumzike, alafu akastahimili kwamba nabaki na huyu huyu. Angalia mtu kama Koma, angalia mtu kama Dumbia, angalia mtu kama Celestine Kuwa, angalia hao viumbe wote ninaokutajia. Kuna baadhi ya wachezaji ni wazuri na nilikupa sababu kwa nini mpaka sasa hivi hawajailipa Yanga. Ni wao wenyewe wameamua kuidhulumu Yanga, sio wachezaji wabaya. Niambie ni mchezaji gani mbaya? Kwa mtu anakuambia Bala Conte ni mbaya. Bala Conte sio mchezaji mbaya. Kuna sehemu tu amemiss step. Dar es Salaam kuna starehe nyingi sana. Na maisha ya Dar es Salaam yanapelekea hivyo.
Okay.
Kwa hiyo engineer alipo pick kote, amepick gold bro. Yaani wakikaa wale vijana wakatulia, wakamsikiliza mwalimu. Angalia unamwambia mtu kama Falls aondoke, alafu unamchukua goalkeeper, unamchukua kocha kutoka Malawi. Sawa? Ambaye anaujua mpira wa Afrika vizuri na ameucheza pia, sawa? Unamweka kama kocha msaidizi katika technical bench lako, sio? Alafu unaenda unaokota dhahabu, unamchukua kocha ambaye ni national team coach wa Angola. Kila mtu anajua kazi aliyoifanya. Lakini angalia na mambo hii bond inapokuja kutengenezwa. Angalia kocha wa makipa. Angalia anamuongezea nguvu kocha wa viungo. Watu wasema Yanga haina fitness. Naye anazungumza kuhusu fitness ya Yanga sasa hivi. Hakuna mtu anayezungumza nini? Kwa sababu timu ina accelerate. Na kila siku nilikuwa nakwambia Saidi, Yanga sio kwamba haina fitness. Wachezaji wengi wa Yanga wametumika misimu minne mfululizo na wamechukua makombe msimu mzima. Angalia sasa hivi wanapitia fatigue. Nikakwambia kadri tunavyozidi kwenda mbele watabadilika kutokana na mazingira na wataanza kulipa. Sasa hivi wameshaanza kulipa na miili inafunguka.
Kwa kiuhalisia kwamba Yanga kwenye kipa na kipa mzuri, lakini ujio wa kocha mpya ni kocha wa viwango kabisa kwa Young Africans.
Ili mimi sina mashaka nalo. Tofauti ya Engineer Hersi na viongozi wengine wa vilabu vingine, haokoti kocha. Haleti kocha alafu akwambia huyu sio kocha, huyu ni manager. Umeelewa? Na ninakuhakikishia kabla ya Pasaka, kwanza Pasaka ni mbali. Kabla ya Pasaka 2026 kocha wa Simba sijui kama atakuwepo. Kabla ya Pasaka, chukua maneno yangu ya hifadhi. Na Pasaka inaweza ikawa mbali sana. Tukipata mechi kadhaa hapa za ligi vizuri na kipindi hicho tunaweza kutafutana, scapegoat itakuwa ni kocha.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.